Kuamuliwa na mchezaji mmoja inawezekana kwa namna mbili. It's either ubora wa huyo mchezaji utaamua mechi au individual error inaweza ikaamua mechi. Makosa ya mchezaji binafsi yanaweza akaiponza timu. Na hata nikikwambia mimi dabi ya mwisho ya Yanga na Simba kukutana, kosa la mtu mmoja tu lilikosti Simba kuruhusu goli la kwanza. Kama unakumbuka kosa alilofanya beki wa zamani wa beki wakati wa Simba msimu uliopita Hussein Kazi lilipa Young Africans penati na wakatangulia kwenye ile mechi. Kwa hiyo hizi mechi zinaweza kuamuliwa na mchezaji mmoja kutokana na ubora wake aliokuwa nao, au akafanya kosa ambalo litagharimu timu ikapoteza. Hayo ni mambo ambayo yanawezekana, ingawa mimi kwa maoni yangu sioni hii mechi kama itakuwa na clean sheet, kwa maana ya mechi kuisha kwa bila bila, nyavu hazijatikiswa kabisa. Hilo ndio ambalo silioni. Naamini kuna mazingira
Ila mmoja anaweza kutoka na clean sheet au wote, kila mtu lazima ataruhusu goli.
mtu kutoka na clean sheet ambaye amepata matokeo it's fine, lakini mimi sioni kama mechi inaisha kwa sare ya bila kufungana. Hiyo sioni. Naona kabisa lazima tu kuna nyavu zitatikisika. Huu mchezo hauwezi kuisha bila bila.